Njaa ya umaarufu, njaa ya mali, njaa ya chakula, njaa ya kuwa mtanashati imekufanya umekosana na Mungu na inatukosanisha na Mungu. Tunaishi kwenye karne ambayo Mungu ametubariki kuwa na mitandao ya kijamii. Kutokana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, imetufanya njaa zetu zile ambazo tuliamini kwamba Mungu ndiye atakayetushibisha, tumeacha kumwamini Mungu tena na tumeamua kutumia shortcut kwa sababu tunaona Mungu anatumia muda mrefu, na ni kweli kwamba amesema mwenyewe kwenye Yeremia 29 mstari wa 11 kwamba ninajua mawazo ninayokuwazia, sio mawazo mabaya. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu anatuwazia mema, lakini muda unaenda. Unajua watu wa rika letu wanashiba, zile njaa ambazo walikuwa nazo kwenye matumbo yao zinashiba. Watu wanakuwa wanafanikiwa kwenye karia zao. Kama ni mwanamuziki, unamwona mtu ambaye mlikuwa mnaimba pamoja, pengine nyimbo za dini, lakini mwenzio ameenda mbali. Kwa hiyo njaa yako ile inakufanya upite shortcut, unaona. Lakini pia unamwona mtu ambaye pengine mmekuwa mnauza pamoja kwenye biashara, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, lakini unamwona mwenzio amekuwa tayari ana biashara kubwa. Kwa hiyo na unatamani sana ujue nini siri yake. Kwa hiyo ile njaa ya kutamani imekufanya umekosana na Mungu, kwamba sasa umeanza kutumikia miungu mingine, kwamba sasa unaamini kwamba biashara bila dawa haiendi, biashara bila tunguli hakuna. Na ile njaa ya chakula kwamba kwa sababu umeokoka na unamwamini Mungu, kuna muda unakosa chakula. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba nikisema nimsubirie Mungu nimwombe anipe chakula, hawezi kunipa. Ila ngoja kwanza labda nimchukue huyu mwanaume niwe naye hata kama nazini, ila kwa sababu nimeokoka Mungu atanisamehe. Unaona, kwa sababu ndio ninazini lakini nina njaa. Lakini unasahau kwamba hata Eliya alipokuwa na njaa alikuwa hana pa kupata chakula, ila Mungu alimtuma kunguru aende akamlishe nani? Eliya. Kwa hiyo tunamwamini Mungu ambaye anaweza kufanya yale ambayo yanaonekana hayawezi kufanyika. Lakini njaa zetu zimetukosanisha na Mungu kwa sababu tunatumia mawazo yetu sana kuliko kutumia mawazo ya Mungu. Leo tutasimamia mstari unasema, kusoma kwenye Yohana 12 mstari wa 43 kwamba kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Kwamba njaa zetu sisi kama sisi wa Kristo zinatufanya sana tupende utukufu wa wanadamu, tupende kutukuka kwa wanadamu kuliko kutukuka kwa Mungu. Na hii ilikuwa inawaelezea wale wakuu ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja na Mafarisayo, kwamba walikuwa wanamwamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, lakini walikuwa wanashindwa kumkiri kwa sababu ya ule uoga wao kwamba wale Mafarisayo watawafukuza hekaluni, watawafukuza, hawatawajua tena. Kwa hiyo njaa ya kujulikana kwao iliwafanya wao wamkatae Yesu, wasimkiri Yesu, kwamba walikuwa wanatamani kuendelea kujulikana na Mafarisayo, kwa sababu kama wasingejulikana na Mafarisayo wangefukuzwa hekaluni. Lakini swali ni je, ni hekalu lipi lililo bora? Je, hekalu la Yesu mwenyewe au hekalu la mjengo? Yesu mwenyewe ni bora. Hey ladies, naitwa Tabitha. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu. Lakini kama ni subscribe mzoefu, asante kwa kusubscribe na kuwa sehemu ya familia. Video yetu ya leo inasema njaa ya chakula, mali, umaarufu unatukosanisha na Mungu. Na leo tutatumia kitabu cha Matendo sura ya 5, stori ya Anania na Safira, lakini mstari tutakaosimamia ni imesema Yohana 12 mstari wa 43. Na kwa mtu ambaye haujui, ni kwamba kitabu cha Matendo sura ya 5 kinaelezea story kwamba Petro aliwaambia watu wote wa pale kwamba wauze kila kitu kwa ajili ya Mungu, wauze kila kitu kwa ajili ya hekalu la Bwana ili wamtolee Bwana fedha. Kwa hiyo ile njaa ya mali, okay, tuendelee kwanza. Kwa hiyo watu wakaanza kuuza vitu vyao, wengine waliuza mpaka mashamba. Lakini kuja kwenye swala la Anania na Safira, what happened to them? Waliuza shamba lao, lakini kwa sababu walikuwa na njaa na mali na fedha, hawakumpa Mungu pesa yote, walificha, walibana. Kwa hiyo walipopeleka hekaluni, mume wake alipopeleka, Petro akamuuliza, hiki ndicho kiasi chote? Akajibu ndicho. Pale pale Petro akamwambia, haujaniambia uongo mimi, bali umemwambia Mungu.
Akaanguka akafa. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba Anania pamoja na mambo yote ambayo alifanya kwa ajili ya hekalu la Bwana, lakini ile njaa ya mali ilimkosanisha yeye na Mungu na alifia dhambini. Okay, tunakuja kwa mke wake Safira. Alivyokuja pia wakamuuliza kwamba je, kile ndio kiasi ambacho mlikipata, kwa sababu alikuwa hajui kama mume wake ameshafariki. Akasema ndicho. Pale pale akaanguka akafa. Kwa hiyo tunakuja kugundua njaa ya fedha, njaa ya kuwa mali, njaa ya kumiliki vitu iliwafanya wao wakakosana na Mungu. Unaona, wakafia dhambini. Na ndivyo watu wengi leo tulivyo. Watu wengi leo tumekosana na Mungu si kwa sababu tumeua, ila ni kwa sababu ya tamaa zetu, kwa sababu ya njaa zetu, kwa sababu ya yale matamanio. Unajua, kuna watu ambao mmefanya kazi kwa muda mrefu, mnatamani kupandishwa vyeo huko makazini, mnatamani kupanda ngazi, lakini kila ukimwomba Mungu, ukifunga, Mungu anakuambia subiri. Kwa ile njaa yako imekufanya wewe umeamka na kwenda kutafuta mganga. Na remind you, Biblia inasema mimi ni Bwana Mungu wako. Kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati
Sura ya 5 mstari wa 7.
nilikutoa Misri katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo wewe umeanza ushirika na miungu mingine kwa sababu tu ya cheo, kwa sababu njaa ya kujulikana kazini, njaa ya kupandishwa cheo, njaa ya mali, njaa ya fedha imekufanya ushindwe kumsubiri Mungu, imekufanya wewe umefarakana na Mungu, umekutana na shetani. Unaona? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimekukosanisha na Mungu. Kuna watu leo ambao ulikuwa na shida na chakula kama binti, kama nilivyosema. Ni kweli Mungu umetoka kwenye tabia mbaya, umekuja kwenye wokovu, Mungu amekupa amani ya moyo, amekupa kila kitu. Lakini ile njaa ya chakula kwamba huna pesa, huna kazi, huna mali, umeamua kurudi kwenye uzinzi kwa jina la wokovu, kwamba Mungu ananielewa. Labda sikiza nikwambie kitu. Biblia inasema mwenendo wa mwanadamu anayeujua ni Mungu. Mwanadamu hawezi kujua hatua zake. Kwa hiyo hata kama ukapitia changamoto gani, hata kama unaumwa njaa ya chakula, unatakiwa kumwambia ni Mungu, kwa sababu wewe huwezi jua la mbele. Macho yako wewe yanaangalia hapa, lakini macho ya Mungu yako mbinguni, yanaangalia kila pembe ya dunia. Ndio maana Biblia inatuambia kusoma kwenye Mithali 15 mstari wa 3, nasema macho ya Bwana yapo kila mahali, yakimtazama mbaya na mwema. Kwa hiyo wewe kama una njaa ya chakula, huna haja ya kwenda kutafuta. Kama umeona hakuna sehemu ambayo unaweza kupata, mwambie Mungu. Kama Mungu aliweza kumlisha Elia kwa kunguru, unafikiri Mungu anashindwa kukulisha wewe? Tunaishi katika ulimwengu ambao Mungu ana watakatifu wake wengi sana. Mungu anaweza kumtumia mtu yote kuja kukuletea chakula. Lakini njaa ya hivi vitu vyote vimetufanya sisi tumekosana na Mungu. Kuna watu ambao leo mmekosana na Mungu kwa sababu ya umaarufu. Mtu anatamani kujulikana. Mungu amekwambia subiri, ukifika wakati wako nitakufanya nini? Utatukuzwa. Unajua utatukuka. Simaanishi kwamba utapata utukufu wa Mungu, yani utajulikana. Lakini unaona ni ngumu kwako. Kwa sababu unaona nitamsubiria Mungu mpaka lini? Mimi mwenyewe nimeshajifunza kama wenzangu, lakini kwangu itafika lini? Hebu jifunze kitu kutoka kwa Musa na Yoshua. Yoshua alikuwa anafanya kazi na Musa, lakini hakuna siku ambayo alitamani kuwa kama Musa. Muda wake ulipofika, Mungu alimwambia nitakutukuza, nitakupitisha mbele ya wana wa Israeli wote. Kasoma Yoshua sura ya 3. Alimwambia nitakupitisha mbele ya wana wa Israeli wote na wote watatambua kwamba niko pamoja na wewe. Lakini wengi sana tunashindwa kuvumilia kwa sababu tunatamani kweli kuwa maarufu. Tumeanza kuimba muda mrefu, umeingia YouTube muda mrefu, umeanza upishi muda mrefu na YouTube channel muda mrefu, lakini hakuna ambacho kinaendelea. Kama ni subscriber, wana subscribe mtu mmoja, wawili. Kwa hiyo ile njaa ya umaarufu imekufanya mpaka unatamani kuanza kutembea uchi kwa jina la utakatifu. Unatamani kutembea, unatamani hata kupata watu ambao wamefanikiwa, uwe nao angalau kimahusiano, watu wakujue. Nataka tu nikwambie kitu. Mungu akikuficha, hebu kubali kufichika. Mungu akitaka, kama Mungu amekuahidi kwamba utakuwa maarufu, utakuwa tu. Mungu kama amekuahidi kwamba kwenye hiyo career yako utakuwa mtu mkubwa, utakuwa tu. Tujifunze kwenye Biblia kusoma kwenye Luka sura ya 1 mstari wa 80. Biblia inasema yule mtoto alikaa jangwani, akakua jangwani. Alivyotoka mpaka alifika muda wake wa kwenda wapi?
Kuhubiri Yerusalemu. Ni nani? Alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Kwa kama Mungu amekuweka jangwani na hiyo karia yako ulionayo, hauna haja ya kukimbilia Yerusalemu. Hauna haja ya kutoka jangwani kuja kukimbilia kwenye maji mengi. Msubiri Mungu mpaka atakapoona ni muda sahihi wa wewe kutoka jangwani. Kwa sababu jangwani kuna mengi ambayo Mungu anataka kufundisha, na Roho Mtakatifu yupo na wewe huko jangwani. Anataka siku ukija kutoka uwe ni mtu ambaye watu watajivunia wewe, watu watasema Mungu wangu, leo nilikuwa nasumbuliwa na 1 2 3, lakini namshukuru Mungu kwa kumtumia labda Emmanuel kwa kufanya nini? Kwa kuzungumza maneno yale. Namshukuru Mungu kwa kumtumia labda Dorcas kwa kuzungumza maneno yale. Lakini kama ukitumia njaa yako kwa vitu binafsi, kwamba ukasema natafuta umaarufu labda niwe na huyu mwanaume ndio watu wanijue, yule mwanaume siku akiondoka kwenye maisha yako ataanza kuzungumza maneno mabaya na watu watasema kwamba asingekuwa yule mwanaume usingekuwa hapa. Kwa hiyo utukufu wote ambao alitakiwa apewe Mungu atapewa yule mwanaume, na wewe utaanza kushindana na yule mwanaume kuliko kufanya kile Mungu alichokuagiza. Kwa hiyo nataka kusema kwamba njaa ya umaarufu isikufanye wewe ukakosana na Mungu. Ni kweli unatamani sana Mungu akufanikishe kwenye uimbaji, Mungu unatamani akufanikishe kwenye ualimu, kwenye YouTube channel yako, kwenye biashara yako Instagram, uwe mfanyabiashara mkubwa, lakini nenda taratibu taratibu. Biblia inasema mali inayopatikana kwa haraka haidumu. Kasoma kwenye Mithali 13. Mali inayopatikana kwa haraka haidumu. Kwa hiyo mwache Mungu akufundishe taratibu taratibu, kwa sababu anajua akifundisha taratibu taratibu, unavyozidi kukua ndivyo ambavyo utawafundisha na watu wengine. Lakini ukikipata kitu kwa haraka utashindwa kukitunza. Sorry guys, mnasikia kelele actually. Samahani, ni watu wanaongea, I mean, my family wanaongea huko nyuma. Kwa hiyo tunajifunza pia kwa Ibrahim kwamba ni kweli alikuwa anahitaji wa mali nyingi, lakini tunaona kabisa kusoma kwenye sura ya 15 alipokuwa ametoka kumkomboa Rutu, alisema kwamba alimwambia baada ya mfalme wa Sodoma na Gomora kumwambia kwamba nitakupa mali, alisema huwezi kunipa wewe mali, kwa sababu ukinipa wewe mali utasema kwamba wewe ndio uliyenitajirisha. Hapana, Mungu wangu atakayenipa mali. Kwa hiyo ni kweli kuna watu ambao wanatamani sisi tufahamike kupitia migongo yao. Tunasema hapana, Mungu aliyetuagiza ndiye atakayefanya, na hatutaki kufahamika. Kwa hiyo hatuna haja ya kuanza kuwategemea watu wengine ili kusudi kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu kitimie. Usinielewe vibaya, sisemi kwamba Mungu hawezi kutumia watu kutupandisha ngazi. Ninachojua, najua kabisa kwamba Mungu hutumia watu kutupandisha ngazi, kwa sababu Biblia inasema ukisoma kwenye Isaya 43 mstari wa 4, tazama ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, na nami nimekupenda, na kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili yako. Kwa hiyo ni kweli Mungu atatupa wasaidizi, lakini tunataka wasaidizi wa kiungu, sio wasaidizi wa kibinadamu. Hicho ndio kitu ambacho nazungumzia, kwamba kuna watu ambao wanataka kutusaidia ili tuwape kitu fulani ndio watusaidie. Kuna mtu mwingine ambaye anataka kukusaidia ili tu umpe ule utukufu ambao Mungu alitakiwa kupewa, umpe yeye. Kwa hiyo njaa ya chakula, njaa ya umaarufu isikufanye wewe kukosana na Mungu. Unaelewa? Kwa sababu Mungu anasema hakika yangu ni kukubariki. Kusoma kwenye Waibrania 6 mstari wa 14 inasema hakika yangu ni kukubariki. Hayo maneno Mungu alimwambia Ibrahim, hakika yangu ni kukubariki, nami nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Cha kwanza amehakikisha kwamba ni hakika. Kwa kama Mungu amesema ni hakika, atatupa chakula, atatupa mali, atatupa huo umaarufu tunaoutaka. Kwa sababu nataka kuambia kitu kwa Mungu, ukimtumikia Mungu katika roho na kweli, hata ukitaka kujulikana Mungu anakujulisha na kuhakikishia. Hata ukitaka kujulikana Mungu anakujulisha. Kwa hiyo Mungu atatupa kujulikana, atatupa mali, atatupa chakula, lakini in a positive way, kwamba umaarufu wetu utakuwa na impact. Kama unataka umaarufu, don't get me wrong, mimi nakusemea wewe. Kama unataka umaarufu, umaarufu wako utajulikana in a positive way. Kuna nini anasema in a positive way? Kwa sababu kama una Mungu, Mungu atakufundisha namna ya kuhandle umaarufu wako, kwamba watu watajivunia wewe, kwamba kama si Bwana aliyekuwa pamoja labda na Tabitha, Israeli aseme sasa.
Kwamba kama si Bwana aliyekuwa pamoja na Tabitha, sisi leo tusingejua pengine kufunga, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Tabitha. Kwa hiyo Mungu amekuja kumwambia Tabitha aje atuambie sisi. Unaona? Kwa hiyo utukufu wote utarudi kwa Mungu, kwamba Mungu alikuwa pamoja na Tabitha, Tabitha ametenda yale Mungu aliyomwagiza. Kwa hiyo utukufu, heshima na adhama arudishiwe yule Mungu ambaye alimfanya Tabitha awe hivi. Kwa ndo ninachosema hivyo kwamba unagundua kwamba Esau alipoteza ukubwa wake kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo njaa ya vitu vya ulimwengu visikufanye sana kwa kukutana na Mungu. Biblia inasema kwa maana walitafuta utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Ni kweli tunatamani kuwa na mali nyingi, si kwa sababu tunazihitaji, ila kwa sababu tumeona watu wenye mali nyingi ni maarufu, tumeona watu wenye mali nyingi wanapendwa. Biblia inasema mtu ukiwa na pesa, mwenye pesa ana marafiki wengi. Ukisoma kwenye Mithali kwamba mtu mwenye pesa ana marafiki wengi. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa sababu watu wana pesa, wana marafiki wengi, na sisi tunataka kuwa na pesa. Kwa unajiuliza swali, unataka kuwa na hizo pesa, utazifanyia nini? Kama hauna budget, hauna Mungu anayekuongoza, hakuna chenye utafanya. Itabaki tu kwamba wewe ulikuwa na pesa au alikuwa na hela sana, au alikuwa na wanawake sana, alikuwa na wanaume sana, alikuwa na pesa. Kwa hiyo pesa zako hazitakuwa na impact kwa kitu chochote. Tunataka sana kuwa na umaarufu kwa sababu tunaona watu umaarufu kama vile ni, I don't know, labda niongeze ka story kidogo. Back in days nilikuwa nikiona mtu maarufu, I was like, oh my God. But after kuokoka mambo yamebadilika kiukweli. Swali linalojiambia kila siku, okay, siwezi kushoboka sana when it comes to mtu ambaye ni maarufu anajulikana. Kama anafanya mambo mazuri nitampongeza, lakini kama anafanya mambo mabaya nitamwombea kwa Mungu, kwa sababu naamini Mungu ni wa wote. Kama ameweza kuniokoa mimi, anaweza kuwaokoa na wao. Lakini sina ule mshangao kama ambao nilikuwa nao zamani, kwamba unajua ukiona mtu maarufu unashangaa, yani as if kama sio mwanadamu. Hapana, sina, kwa sababu maarufu wa umaarufu ni Mungu mwenyewe. Yani yeye ni maarufu, halafu maarufu wa umaarufu ni Yesu Kristo. Yesu anapondwa mpaka na wale watu ambao yani hawamwamini Yesu ila wanamsema vibaya Yesu. Yesu hajawahi kuwaumiza, hajawahi kufanya chochote, lakini wanamsema vibaya Yesu. Kwa hiyo Yesu ni maarufu wa umaarufu, unaona? Lakini Yesu huyo huyo mwenyewe anatuambia kusoma kwenye Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia. Kwa kama Yesu nikimwita na ananiitikia, nini cha kunishangaza kingine kwenye dunia hii? Ni nani ambaye nikimuita akiniitikia nitashangaa? Hakuna. Hakuna. Ni Yesu na wazazi wangu ambao Mungu amenipa wa kidunia, ambao wananilea ili nimjue yeye. Kwa hiyo ni hawa. Kwa hiyo mtu mwingine akifanikiwa nitafurahi na nitamshukuru Mungu kwa ajili yake, lakini nitajua kabisa kwamba huyu ni binadamu. Unaelewa? Siwezi kushangaa ile kwamba kuna ule mshangao ambao unamshangaa mtu maarufu mpaka unahisi yule mtu maarufu anahisi kama yeye labda ni robot, anahisi kama yeye labda ni mtakatifu, kwa hiyo kwamba akikosea mtamhukumu au unajua watu maarufu ni watu ambao wanakosa amani sana, kwa sababu shetani sijui sitaki kuongeza, lakini shetani ametuwekea sisi watu ambao sio maarufu tuone kama maarufu. Watu maarufu ni watu ambao wamekamilika, ni watu ambao hawahitaji msaada kutoka kwetu, ni watu ambao yani hivyo, ni watu ambao kwa kweli wana anga yao, wana dunia yao, lakini kiuhalisia ni uongo. Ni watu ambao wanatuhitaji sisi kuliko sisi tunavyowahitaji wao. Ni watu ambao wanahitaji maombi yetu sisi kuliko sisi tunavyohitaji maombi yao wao. Unajua tunategemeana, lakini wao ni watu ambao kila macho ya watu wanawatazama. Kwa hiyo mimi si watazami kwa mtindo ule ambao nilikuwa natazama zamani, kwamba unashangaa kiasi kwamba unaanza hata kuwaabudu, unajua mwenyewe, yani kwamba mimi mtu fulani, yani mko moyoni mwangu, yani haiwezi kuisha wiki bila kumwangalia huyo mtu. Sina huyo mtu, na namshukuru Mungu kwa hivyo. Sio kama nimeongea kwa uzuri, lakini nimeongea kwa uzuri na imani mtu mwingine anaweza kanielewa kwamba njaa, nilikuwa nasemea story yangu kwamba njaa ya umaarufu isikufanye ukakosana na Mungu, kwamba unaona kabisa kwamba watu maarufu wana access za kukutana na watu maarufu wenzao, lakini kuna price ambayo inabidi ilipwe, na wamelipa, watu wamestruggle mpaka wamefikia pale. Hakuna mafanikio ambayo yanakuja kwa haraka. Mafanikio yanakuja na utii. Biblia inasema kusoma kwenye Isaya 1 mstari wa 19 kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Lakini wengi tunataka kuwa na mali, tunataka kuwa na chakula, tunataka kuwa na magari, lakini kumtii Mungu na kufuata njia za Mungu hatuzitaki. Tunataka tupite shortcut. Kwa hiyo nataka nikupe solution ya mambo yote haya. Nini solution ya mambo yote haya? Ni jinsi gani ambavyo unaweza kuikwepa njaa ya chakula na mali ili isikukosanishe na Mungu? Biblia inasema kusoma kwenye Mathayo 4 mstari wa 4 kwamba Mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Kwa hiyo unapaswa kuelewa kwamba wewe hutoishi kwa njaa ya hivyo vitu tu. Yaani kwamba ukiwa na mali basi ndio utaishi, ukiwa na chakula basi ndio utaishi, ukiwa maarufu utaishi. Hapana. Utaishi kama neno la Bwana liko ndani yako. Utaishi kama neno la Mungu, unalo neno ambalo umelishika ambalo linakuongoza. Hapo ndipo utakapoishi. Kwa hiyo utaishindaje njaa ya hivyo vitu? Utaishinda kwa kumwamini Mungu na kuamini maneno ya Mungu na kumtumikia Mungu. Kwamba ukiendelea kumtumikia Mungu utajua kwamba ukifika wakati wako Mungu atayatimiza yote hayo. Kwa leo ni hayo tu ladies, asanteni kwa kunisikiliza na asanteni kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Mungu awabariki sana na awazidishie. Najua sio kila mtu ambaye anaweza kufanya kama nyinyi ambavyo mmefanya, lakini tusiache kuombeana, tusiache kusaidiana, tunategemeana. Ni kweli tuna mahitaji mengi, ni kweli tunahitaji mali, tunahitaji chakula, tunahitaji nini, lakini isiwe sababu ya sisi kukengeuka na kuiacha ile kweli. Isiwe sababu ya sisi kuanza kuabudu miungu mingine eti kwa sababu tunataka kazi, tunataka maisha mazuri, tunataka nini. Hivyo vyote Mungu anavyo na atatupa kwa wakati wake. Bye.